Boy.
Moyo wangu unakulilia, siri sirini, sitaji ujibu naelewa.
Oh, wow. Karibu kwangu. Huku hakuna mivutano, hakuna makelele, kuna amani tu.
Kwa siri sirini.
Karibu mume wangu. Pole na kazi.
Umefungua mlango vizuri leo na hakukuwa na lawama kama kawaida yako.
Leo nimeamua kunyamazia. Sikutaka kuongea kile ambacho hukutaka kusikia jana, baba yangu. Ila nimependa harufu ya perfume yako ulioipata huko utokapo.
Una matatizo gani? Akili yako inafanya kazi? Kwa hiyo mimi nikirudi hapa ndani ni lawama kila siku, si ndio? Nisikilize. Huo moyo wako unajifanya una ustadi sana wa maumivu. Sasa basi, mimi huwaga humu ndani naona bora hata nikae mbali huko, maana nikiwa karibu na wewe hapa naona yani niko bored sana.
Mume wangu, sikuwahi kuandika kero zako kwenye karatasi. Niliziweka moyoni nikizani siku moja utakumbuka tu.
Angel, moyo wako ni kama noti ya zamani ambayo imechakaa, haina thamani tena.
Hata noti ya zamani bado huhifadhi historia thamani yake, mume wangu.
Angel, Angel, usifikiri kutulia kwangu ni upendo, maana kuna sehemu ya kutulia afu kuna sehemu nyingine ni ya kupumzika.
Sawa, lakini kumbuka, usichanganye mtu wa kulalia na mtu wa kutolea machozi.
Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue, oh, nikupende usitambue mile mile. Siri sirini, moyo wangu unakulilia, siri sirini, sitaji ujibu naelewa.
Karibu.
Siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda, sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo. Siri sirini, oh. Siri sirini, oh. Siri sirini ni moyo wangu, najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo.
Unaamini watu wawili wanaweza kukaa pamoja kila siku, lakini mioyo yao isiwe karibu hata mara moja?
Inawezekana kama mmoja ataamua kupenda kimya kimya na mwingine akasubiri kupendwa kwa kelele. Hiyo inawezekana kabisa.
Umeongelea moyo wangu bila kuniuliza.
Angel, moyo wa mwanamke ni kama chai ya moto.
Ukinywa kwa pupa utaungua, na ukisubiri sana itapoa. Kwa hiyo inatakiwa ujue wakati wa kuinywa kabla hajakukataa.
Sunborn, nikuulize kitu. Hivi haya maneno ushawahi kumwambia mtu yoyote?
Hapana,
Kwa nini hapana?
kwa sababu si kila mtu anaweza kusikia sauti ya moyo, hata kama ukiamua kuongelea kila mara.
Mimi natamani mume wangu angekuwa kama wewe, lakini
Haiwezekani, kwa sababu hata mimi siwezi kuwa kama yeye.
Sunborn bwana, yaani maneno yako. Ah, mimi nipo ndani.
Sawa
Siri siri ni moyo wangu. Najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani yako. Kimya kimya, nipishe niguse moyo wako. Kimya kimya kimya, niwe sauti yako unaponyamazishwa. Kimya kimya kimya, nikupende hadi mwisho, hata kwa siri. Kimya kimya, moyo wangu unakuita. Ah, ah, ah. Siri siri ni moyo wangu unakulilia. Siri siri
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia, kimya kimya natamani niwe sauti ya moyo wako.
siri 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 siri. Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue, oh, oh, oh. Nikupende usitambue mile mile.
Ta siri siri ni moyo wangu unakulilia.
Sunborn,
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia,
samahani, naweza nikakuuliza kidogo?
kimya kimya natamani niwe sauti ya moyo wako.
sawa, unaweza kuniuliza, niko hapa na kusikiliza.
Okay, wacha niende moja kwa moja. Rafiki yako Bryson anataka tuzae, na sio kutaka tu, analilia hilo. Ameniambia kuwa ananipenda kwa dhati, anahitaji nimpatie zawadi ya mtoto. Hii sio mara yake ya kwanza kuniambia, na hana mzaa kabisa. Nakwambia hivyo kwa sababu najua wewe hutazami kwa macho ya haraka, unausikia moyo wa mtu hata pasipo kusema. Anyways, leo nasema kuwa nampenda sana Bryson, sana. Nampenda kwa dhati, na sijali kuhusu ndoa yake na rafiki yangu Angel. Sijali kabisa kuhusu hilo, najali kuhusu hisia zangu.
Unajua tofauti ya kupenda kwa kuaminiwa na kupenda kwa kuhitajika?
Mimi sijui kama kuna utofauti.
Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda.
Tofauti ipo. Kupendwa kwa kuhitajika ni pale mtu anapokutazama na kuona wewe ni sehemu ya kutibu majeraha yake. Lakini kupenda kwa kuaminiwa ni pale mtu anapokutazama na kusema hii ni nyumba ya kudumu na sio nyumba ya kuingia na kutoka. Hivi Nancy, unamjua Angel vizuri? Hata robo ya majeraha yake anayopitia? Au unamchukulia kama rafiki tu wa kuchati na kupiga selfie? Ha? Angel amekuleta hapa nyumbani kwake, lakini wewe moyo wako unamsogelea moyo wake. Sawa, kwa sababu moyo hauna kinga, lakini pia hauna mipaka ya kuamua chochote. Lakini je, upo tayari kumwambia Angel kabla ya huyo mtoto hajazaliwa, ili atakapozaliwa tuaite mtoto wa baraka?
Sunborn, sijui ni mapenzi tu, ila nampenda sana Bryson na sijui nifanye nini.
Yeyote mwenye mapenzi ya kweli anakuwa tayari kuulinda moyo wa mwenzake, na mapenzi ya uongo hujificha kwenye penzi la kweli na baadaye hupotea kimya.
Asante, ila sina majibu kwa sasa. Majibu yako ni maswali kwenye moyo wangu.
Sio kila mtu anastahili kuzaa mtoto na mtu mwingine. Ikiwa unashindwa kuulea moyo wa rafiki yako, utaweza kumlea huyo mtoto?
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Ah, siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Kwa siri, kwa siri, kwa siri, siri ni.
Bryson. Babe, unajua nini? Kiukweli sijutii kuwa na wewe. Yaani toka nilikufahamu umebadilisha historia yangu kwa ufupi babe. Kifupi nakupenda sana. Nina hisia sana na wewe.
Naelewa. Nakupenda sana. Unajua mpaka nimeingia kwenye mahusiano na mapenzi mazito na wewe, unaelewa kabisa kwamba nani nimemweka pembeni na nani kabaki kwa nafasi.
Asante sana babe. Itoshe tu kusema nakupenda sana. Najua unajua hilo. Hivi unajua Bryson, kuna muda nashindwa kujizuia kabisa nikuona. Oh, nakupenda sana.
Mimi pia siwezi kujizuia kwako.
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia, kimya kimya natamani niwe sauti ya moyo wako.
Lakini babe, unajua kuna kitu nafikiria sana.
Niambie.
Siri siri.
Kwa nini? Kwa Nini Bryson anamfanyia mke wake hivi? Nancy anamsaliti rafiki yake. Hivi ni kweli mapenzi yana dhamana eh? Wakikutwa je, itakuwaje?
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia, kimya kimya natamani niwe sauti ya moyo wako.
Siri, siri, siri.
Siri,
Siri, siri. Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue, oh, oh, oh. Nikupende usitambue milele milele.
Siri sirini, moyo wangu unakulilia.
Siri sirini, sitaji jibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo. Siri sirini, oh.
Siri sirini, oh.
Siri sirini ni moyo wangu. Najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani yako.
Kimya kimya,
Nipishe niguse moyo wako,
kimya,